Kuna muda hata kama wao ni makapteni, mimi hapa kaka yao. So sasa wataka unipeleke kama vile chupa ya chai.
Wanataka kupeleke?
Kama chupa ya chai.
Kwani haiwezekani? Lakini si kiongozi wako?
Wadogo zangu bana, viongozi
Tukiwa uwanjani ni kapteni wako, kiongozi wako. Tukiwa nje unashindwa kumheshimu.
Ndo mdogo wake. Sasa mimi ndo atakuwa niweke. Yaani tukiwa ndani ndo ibidi na ila tukiwa nje heshima ibidi iendelee vile vile.
Kwa hiyo pale swala la kapteni pale kunakuwa hakuna.
Sasa ukapteni mpaka nje tena.
Nahodha yule.
Basi hata wao mkwangu anaweza akaja akawa yeye kapteni.
Hadi
Hadi nyumbani anaweza akawa yeye kapteni tena.
ili Nado, msimu huu tunatarajia Azam ya namna gani hasa kuelekea katika msimu huu wa mwaka 2024 2025?
Ni Azamu nzuri kwa sababu ligi bado mechi nyingi, tumeanza vibaya lakini ni bado mechi nyingi. Kwa hiyo mimi naamini hakuna kitu chochote ambacho kipo tofauti. Mimi naamini mambo yatakaa sawa na tutaweza kufikia malengo yetu ambayo tuliyoyafikia msimu ulioisha au zaidi ya hapo.
Tofauti wa kocha huyu ambaye amekuja na kocha Yusuf Dabo, unauona uko wapi namna ambavyo ameanza training zake na katika mchezo pia?
Mimi sioni utofauti, kila mtu ana mazuri yake. Kwa hiyo kocha Dabo ana ndo mazuri yake na mwalimu huyu mpya ana ndo mazuri yake. Wote ni walimu wazuri. Wote ni walimu wazuri ambao nimefurahi kukutana na hao walimu sababu ni walimu wazuri. Yeah.
Msimu huu tumtarajie Idd Nado namna gani hasa? Msimu uliomalizika ulifanya vizuri, ukatoa assist, ukafanya makubwa na wana Azam pia kwa ujumla wakafurahi kweli kweli. Msimu huu tumtarajie Idd Nado anakuja kwa staili gani hasa?
Mtamuona huyu, mtamuona nyinyi wenyewe ndo mtasema, siwezi kusema sasa hivi. Mtamuona katika uwanja sababu nje huko ukiongea haileti maana. Bidi unione mwenyewe ndo utasema ni mtu aina gani.
Idd Nado, kunakumbuka kulikuwa kuna mechi dhidi ya Simba mlicheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uliingia na ukafanya mabadiliko makubwa na ulimpa tabu kweli Mohamed Hussein Tshabalala. Pengine huwa mnapokwenda kukutana na mechi kama hizi kubwa, huwa mnazungumza nini na wachezaji na kitu gani haswa ambacho kinawapa motisha kuelekea katika michuano hii, timu mnazokwenda kukutana nazo katika ligi, hususan hizi timu kubwa mbili za Simba na Yanga?
Kwa sababu yani wachezaji wote tunajuana, sababu tunajuana na ni marafiki, kwa hiyo mechi tu ndo ina nani, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tuna bwana huyu fulani huyu fulani, lakini tu wana kwa, lakini mechi unajua kama mechi kubwa lazima upigwe kidogo mpira, lazima kidogo mpira upigwe.
Wana.
Kwa hiyo unakuta kama vile lazima muonyeshane kidogo kwamba yes tuko vizuri na lakini ni washikaji kabisa.
So kinyongo. Mnazungumza kitu gani hasa unapokuwa kwenye gari mnaelekea uwanjani?
Lazima jamani, leo ni siku yetu, leo lazima tushinde, lazima tupeane moyo, si unajua ile jamani, leo hivi na hivi, leo na hivi, lazima tupeane tukafight, na kweli mara nyingi tunaenda na tunapata matokeo.
Sio kwa ubaya, lakini kwenye mpira lazima kuna mmoja anakuwaga anajitwaga sana akili.
Kivipi?
Kweli uongo?
Kivipi?
Yaani tunapokuwa kwenye gari kuna mtu labda sometimes anakuwa anakwenda na anaenda kuwapa hamasa. Wewe wanangu leo kweli uhakika. Kwa upande wa Azam FC ni nani huyo ambaye huwa anafanyaga mambo kama hayo?
Kuna kina Bajana, kina Yaya, mimi, kuna wengi wengi, yani kuna wale watu ambao Waswahili tupo wengi ambao tunaambia jamani leo si unajua, sababu kuna wengine hawajui ligi, kwa hiyo kuna muda tunawaambia mechi ya leo itakuwa ipo ya design hii. Kwa
Mnajisikiaje pale kitita ambapo kinakuwa kimewekwa ni kama bonus, mkishinda mchezo huu fungu hili hapa, alafu hilo bonus hilo linakuwa linarudi ndani.
hiyo
Yaani mnalikosa hilo.
hiyo noma hiyo inauma hiyo mwanangu. Lakini kikija huku taonana huko mjini.
Kuna
Mjini mbona tunaonana.
Kuna mechi moja hivi nakumbuka ulimaini kweli yani.
Ipi hiyo?
Tulikuwa ilikuwa hapa hapa. Na ni msimu mwaka jana hivi. Kuna it's like bonus ambayo ilitokea. Mechi ikaisha sare hapa. Ukasikia ukiwa unamwambia Zaka kondo hata nusu wasala hatuipati leo.
Kaka sometimes mwenyewe bosi anaona kabisa vijana wameni. Sema mimi uzuri kwamba bosi wetu ni mtu wa mpira. Kwa kuna muda hata kama akiwa amekiahidi kitu, akiona mambo yameenda sivyo anaambia wanangu nimeona. Shukuni hata hapo kazamu relax. Ila twendeni tukapambane mbele. Kwa hiyo siku ni kwa naongea naye Zaka kama utani.
Lakini unajisikiaje yani kitita? Mimi shida yangu ni kubwa, kitita kikiwa kinaruka.
Ukikosa kitita lazima uchanganyikiwe ndugu yangu, hata wewe katika shughuli zako. Wewe ukose mshahara, sio unataka unaacha kazi. Unaacha kazi, unaona mimi na mia nani huko.
Ni wapi tena?
Unapajua mwenyewe.
Kuna timu zingine zina enjoy kuliko Azam FC kwa namna mnavyofikiria ama mnavyopiga story na baadhi ya wachezaji.
Kwa upande wangu mimi naona hapa na enjoy na watu wengi hapa wana enjoy. Sijui uko kwa sababu sijawahi kwenda. Ila kwa hapa mimi naona tuna enjoy.
Na enjoy.
Yeah. Enjoy baba.
Naweza nikakuuliza kitu ambacho labda kiko nje, lakini kama utaniruhusu.
Sawa.
Idd Nado umekaa kwa muda mrefu sana. Ni mchezaji ambaye umetumikia ndani ya Azam FC kwa muda mrefu sana. Lakini kwa hivi sasa tunashuhudia kwamba kiwango kinazidi kukua na kuna muda pia ulikuwa majeruhi, ukarudi ukaendelea kuonesha ule ubora ambao ulikuwa nao. Pengine yule Idd Nado wa miaka kadhaa ambayo iliyopita, na wewe ndio tuseme labda kwa upande wa Azam FC umebaki kama legendary, wewe pamoja na Sospeter Bajana. Tutarajie labda ni kitu gani haswa ambacho mnaweza kuwashawishi vijana ambao wako chini na kuwapa hamasa ndani ya Azam FC, ili mradi siku moja nao Azam FC nao pia iweze kucompete na hivi vilabu viwili vikubwa vya Tanzania.
Tuna compete kaka, mbona sisi? Sababu msimu ulioisha tumechukua nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili, maanake kuna mmoja hapo hayupo. Na hicho kama sisi wachezaji ambao tuliocheza muda mrefu kidogo tunaongea vizuri na wenzetu ambao wageni, tunawaambia ligi yetu jinsi ilivyo. Ona kuna vijana ambao wanachipukia kutoka timu B, tunaongea nao kwamba sisi wenyewe sababu mwenyewe pia nilipoanzia nilikuwa timu B nimecheza, kwa naelewa vitu vingi. Blai anaongea pia na watu kina Yaya. Kwa ndo hilo pia ni jukumu letu ambao sisi tuliopo hapa kwamba kuwafahamisha ambao wasiojua ligi hapa, tuambie jamani, si ligi yetu tunacheza hivi, sababu kuna kina Branco Meza, kuna kina Yakite, kuna Samaki, tunaambia si ligi yetu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hata walimu kuna muda pia tunaambia ligi yetu ni ya design hii.
Nado ule wakati mnapoteza dhidi ya Young Africans magoli 3-2, kuna wakati mnatoka sasa uwanja wa Taifa mnakuja huku, kesho yake kuna nilimsikia, lakini wakati kipindi huko kantini pale kila mmoja alikuwa anakula, alafu nikamsikia anazungumza kwamba kia sisi James Akaminko. Hivi nyinyi mnamchukuliaje saikolojia yake?
Na kuna mtu sometimes ni utani, kuna muda mtu labda ana jua mechi tule pale kila mtu ilimuuma, kwa kuna muda mtu anatamani kujifariji tu, anaweza akaliongea neno ambalo litamfanya mcheke mradi maisha mengine yaendelee.
Au ni matani tu yale mradi tu? Litawafanya mcheke tu mradi maisha mengine yaendelee. Bana, shukrani sana Idi.
Asante ndugu. Hapa muona hapa boda.